Nilipigwa na mshangao. Ushindi wa kihistoria wa shujaa Eliud Kipchoge utaigharimu kampuni ya kemikali ya ENEOS shilingi milioni 400. Narudia, shilingi milioni 400, piga mstari. Na kampuni ya magari ya Isuzu imemkabidhi shilingi milioni 4.5. Mbali na ENEOS, Isuzu pia mbali kuna mzee ambao anasema malipo ya uzeeni amemwongezea Kipchoge shilingi milioni 1.5, yani ile pension kwenye akiba yake ya uzee kama njia ya kuridhia bidii yake.
As a way of encouraging our country to consider the lives of our sports people, we have taken the step today to award our superhero, Eliud Kipchoge, a grand reward of membership in our CPF M Pension Plan, a voluntary pension arrangement whereby he will be able to enjoy the benefit of saving any earnings he makes in his career, and he will be able to receive them same savings back in retirement and therefore be guaranteed to live the same life he's living now.
Napenda kusema unaposikia unasahau, unapotazama unakumbuka, lakini unaposhiriki na kushuhudia basi huwa unaelewa mambo. Papa Mkangai, naambiwa kwamba ulilala na viatu vyako na jeans ile siku ukasema huvui kwa zile furaha.
Na sidhani kama nitavua hivi karibuni kwa sababu ni tukio la kihistoria. Ni tukio ambalo wengi tuliamka mapema kulishuhudia na linapendeza kwamba runinga ya KTN ilikuwa mstari wa mbele kupa matukio yote na matokeo na kuleta matangazo moja kwa moja kutoka kule Austria. Mimi nitasema kwamba vyovyote vile wengi walikuwa wamesema kwamba haiwezekani. Chini ya jua mwenyewe amesema kwamba kama unajiamini, unapotoka nyumbani asubuhi, kama ni alfajiri, toka nje, unachohitaji akiendee. Ilikuwa ni siku ambayo nahisi kwamba hata Waethiopia wenyewe ambao ni wanariadha walikubali kwamba Kenya kuna vipaji na wamesoma nini yake, wamesema kwamba piga mstari. Wengi nasema nao hata kina Kauleni nasema kwamba yeye masomo ni kama hayana maana, lakini nasema kwamba kila mtu ana mgao wake Mungu amempa. Huyu kijana ni ishara tosha kwamba, yani ni ishara kwamba kwa mzazi ambaye una mtoto ambaye anacheza mpira, mwanariadha, kipaji kinalipa, apewe nafasi.
Wakenya wengi Gladys, haswa wanawake, kupitia mitandao ya kijamii walianza kuweka picha za watoto wao wa kiume wakisema naanza kutafuta mkufunzi mwanangu awe mwanariadha.
Niko na mtoto wa kiume, kwa hivyo hata mimi hivi sasa natafuta, mkipata mniambie. Sitaki, ako na miaka 4 na wacha nianze kukuza talanta hivi mapema, kwa sababu tukiweza kukuza talanta mapema inaonyesha kwamba utafanikiwa baadaye. Eliud ni mtu ambaye ukiangalia historia yake ni mtu ambaye anapenda kusoma vitabu, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu zaidi, lakini ukiangalia zile vitu ambazo amefanya kweli ni mbio moja tu peke yake amekuwa namba 2. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye jinsi anavyosema akitoka nyumbani anajua ni nini anaenda kufanya. Ako na focus, anajua nikitoka hapa nikienda kule nafaa kufika mahali hapa. Alisema hakuna kitu chini ya jua ambayo haiwezekani.
Hakiwezekani.
Ukiweka akili yako, ukiweka mwili yako, alikuwa anajua.
Na bidii.
Na kuna wakati mwingine ulikuwa unamuona akikimbia, ukiangalia mikono yake, ukiangalia sura, unaona ndio ni uchungu, ndio ni mwili unakataa, lakini yeye alikuwa anajiambia ya kwamba ndio ni ngumu, lakini ni lazima nifike.
Abdul, Moses Wahisi alifika kule katika sehemu alikozaliwa Kipchoge, na mama yake anasema, wale wanakijiji wanasema kwamba huyu bwana alikuwa anauza maziwa, alikuwa anauza nyama, na zile harakati za bidii yake katika kazi akawa anakimbia.
Naam.
Kule kukimbia ndo kipaji chake kikagundulika na wale ambao wanafanya nao biashara, na hapo ndo ndoto ikaanza. Una mwito gani wa kuambia wale ambao labda wana vipaji lakini hawajiamini? Hiyo ndo tatizo kubwa la Wakenya wengi, kutojiamini.
Unajua kweli Wakenya wengi si generation ndogo, wazazi wetu hawaamini kwamba talanta inalipa. Ukiwa nyumbani pale utaambiwa bwana soma. Sisemi masomo si mazuri, masomo ni mazuri, angalau ujue zile hisabati milioni zako utakavyozipiga. Lakini ukiona talanta, ukiwa na talanta ikuze.
Ukipata mamilioni.
Kama mtoto wako anacheza mpira bahaji, mpeleke kwa Steven Kwangai, ni coach wa Shauri Moyo.
Naam, head coach, naam.
Ikiwa mtoto wako anakimbia Teftan anaweza kimbia, ikiwa ni mwenye volleyball, yani Talanta tuzikuze kuanzia utotoni, ndo ambapo tutapata manufaa kama Eliud anavyofanya vile.
Naam, talanta sio ndumba. Hongera sana Eliud Kipchoge, tunasubiri atakaporegea itakuwa ni makaribisho zaidi alipokuja Barack Obama hapa nchini Kenya na kuahidi ya kwamba itakuwa kubwa.